Flevani, najua hii sio mara yako ya kwanza.
Thank you so much. Yeah, ni kweli.
Ushakuwepo sana hapa.
Sana sana sana.
Nadhani mara ya mwisho ulikuja hapa ulikuja kutambulisha ngoma inaitwa Vibuno.
Yeah.
Umekuja kutuletea tena ngoma nyingine inaitwa Halu.
Yeah.
Ni kifupisho cha neno halua ama ni neno ambalo inawezekana sisi hapa wote tulifahamu inamaanisha nini?
Yeah, of course ni kifupi cha halwa. Wanasemaga halwa kule pwani pwani kule. Yeah, halwa. Yeah.
Okay.
Mhm.
Halua ni nini ndugu zangu?
Ni kama tende, yani okay, ni
Hebu nisaidie.
Tende
Mm.
aina ya matunda ambayo huwa yanatumika sana kwenye mwezi wa Ramadhani.
halwa. Yeah.
Ni tunda kabisa linaitwa halua.
Kama tende fulani hivi, si ndio?
Yeah, ni kama tende lakini yenyewe aina nini? Tunasema vipeke au nini?
Aina mbegu tuseme ya.
Aina ya mbegu.
Ah.
Yeah, yani kama nyama steak ambayo ni
Kuna haja ya kutafuta bebe inayotoka Zanzibar ama pwani pwani.
sio lazima kaka.
Yeah, huko.
Sio lazima kiaje.
Kwani wewe tunda lazima upate bebe anatoka Zanzibar?
Kwani no, simwache haja lakini ana nini, ana mitikasi yake bwana.
Samani. Samani.
Ana target zao.
Tuletea halua kwa sababu ya mwezi wa mapenzi Februari, sio?
Yeah, of course halwa, alafu halwa ni kitu fulani hivi kitamtamu unajua eh? Kwenye mapenzi pia kinapendeza zaidi. Na ndio maana nikaona nikiimbie tu.
Ndio.
Yeah.
Ah, wewe usha experience hiyo.
Na experience kutokana na kwenye mapenzi jamani, sema mapenzi kitu cha
Kuna watu wana
Ndio.
kawaida sasa hivi.
experience ndo maana.
Ndio maana tunauliza ulishaweka halua ukamnasa mtoto wa maamkwe ama ni nini yani?
Dunia nzima no, yani dunia nzima inajua kwamba mapenzi ni ndo, yani ndo dunia, mapenzi sasa hivi ni dunia.
Ulijuaje?
Yeah.
Kwamba
Jamani, dunia nzima mnajua hilo?
Hapana.
wanajua, yani inajulikana iko hivyo yani kwamba dunia nzima mapenzi yametawala sana.
Ehe. Oh yeah.
Kwa hiyo unakuta mapenzi matamu. Ndio maana hata watu wakiachana inauma kutokana na unajua kuiacha halwa sio mchezo eh?
Jamani.
Kuna mwanao hapa Mnyamwezi hapo unaweza kumwacha alafu kama akijatokea kitu.
Sure. Wapo hao.
Tupo.
Bwana Zahra bwana, kwenye ngoma yako ya kiuno ya mwisho uliotuletea leo, wewe unatuambia kwamba wewe unataka kufika na mwana hadi uzeeni. Na kaka najiuliza, nasema udada mapenzi yake yamenoga, wewe unalipenda uzeeni mpaka uzeeni hilo? Zahra wewe. Hebu tuambie, umetumia neno mpaka uzeeni katika ngoma yako ya kibuno, ngoma yako mpya pia ya Halu pia umetumia neno mpaka uzeeni. Unataka mpaka uzeeke naye. Hebu tuambie kwa nini?
Of course yani mimi katika ngoma yangu niliotoa sasa hivi nimeongelea sana mapenzi sana, yani mapenzi sana, yani kama umezama ndani, yani umezama kabisa yani, umeona? Kwa hiyo kusema mpaka uzeeni sio neno geni na sio neno baya, sababu ni kawaida kwa
Yeah.
ni kawaida ya mapenzi. Yani lazima mzeeke wote. Yani hiyo ni kawaida, lazima mzeeke wote.
Yeah, kawaida.
Ah, ni kawaida ama ni matamanio?
No, so yani kuzeeka na mtu sio matamanio. Yani mpaka uzeeke na mtu sio matamanio. Mimi naamini hivyo.
Ni nini?
Yani kwamba wote mpo katika focus na malengo.
Okay.
We hiyo trust unaipata wapi? Kwa sababu kila siku tunasikia watu wanalia kuhusu mapenzi. We unakuja kwenye ngoma zako unasema wazi kabisa.
Wewe, jitolee mfano wewe. Yaani wewe unalia kwenye mapenzi.
Unajua Zahra anapata tabu kuelekezwa kwa sababu wanaongea na watu ambao wanaishi dunia mbili tofauti. Yaani kuna Zahra na dunia yake ambayo
Basi swali langu liwe hivi Zara. How much unamtrust mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano? Like kumpa hiyo green light, mimi na wewe tunazeeka pamoja.
Kama pale anapokupenda cha kwanza, iko ni kawaida. Kupenda, mtu anaweza akakupenda lakini akakutamani.
Sasa ndio useme kama ninavyopendwa, tuendelee.
Kama unavyopendwa, mtu anavyokujali.
Oh yeah.
Ya mtu anavyo, yani anakuwa mbele kwenye ndoto zako. Si unaelewa eh?
Yeah.
Ala.
Ya, yani yuko hivi, mko hivi. Kwa hiyo unaona kabisa hapa tunazeeka wote.
Ndio.
Mimi so, Codex amezungumza the way ambavyo unapenda kutumia neno mpaka uzeeni kwenye kazi zako karibia mbili tofauti. Mahusiano yako yamewahi kudumu kwa muda gani zaidi mpaka unahisi mimi na yeye tunaweza tukafika kwenye hiyo level ya uzee?
Of course ni karibia mwaka. Mi unajua nimetulia.
Asa karibia mwaka kweli anatuambia afike uzeeni.
Ase, mbona mapema sana?
Sisi wa miaka 7 tusemaje?
No, yani inategemea. Kuna wengine wanachokana. Si unaelewa, lakini kwa vizazi vya sasa hivi vijana hawajatulia wengi sana. Kwa hiyo inakuwa ni kawaida. Sio kama zamani huko wazee wetu wanazeeka pamoja nini inakuwa kawaida, lakini sasa hivi vijana wakiona wanatulia wote pamoja karibia hata mwaka mmoja inakuwa ni nzuri zaidi.
Kitu gani kinamfanya Zara aondoke kwenye mahusiano ambayo yuko nayo hata kama alikuwa anamwamini mtu na ametanguliza ndoto zake?
Yani
Badala yake yeye iweje? Yani kitu gani kinakufanya Zara utoke kwenye mahusiano?
Kitu kinaweza kikanifanya uaminifu maybe, naona eh? Uaminifu, kutokunijali. Mimi napenda sana kujaliwa. Yani kuanzia muda wangu, kuanzia yani vyote.
Unatoa kodi sasa hapo unajua. Wanyamwezi wana take notes tu mtaani huko ehe.
Yeah, kwa hiyo kwanza uaminifu na pia yani kuwa njia tofauti na nanileo na ndoto zangu.
Sawa, mimi nataka nikuchallenge kitu kimoja.
Yeah.
Mimi ninafurahi watu wakiwa kwenye mahusiano na wakiwa wanaishi poa sana.
Ndio.
Zipo story kitaa zinasema kwamba wapo baadhi ya mastaa ni ndoto ya kila mwanamke.
Baadhi ya
Baadhi ya mastaa ambao wapo kwenye industry. Umelelewa. Ushakutana na hizo meme kwamba bwana, huyu mwanaume ni ndoto wa kila mwanamke.
Yeah.
Ushakutana nazo hizo?
Yeah.
Mimi nataka kujua ikitokea anakuja mtu ambaye of course very powerful kuanzia kiuchumi, nguvu ya kukuvusha wewe kwenye industry, what I know sasa hivi unapambana kufika sehemu fulani. Sio umenipata?
Yes.
Ikitokea mtu wa namna hiyo amekuja kwako wewe kuomba nafasi, huyo unamweka, huyo unamweka, unaondoka naye vipi?
Nafasi ya kuwa mimi msanii wake au?
Mahusiano bana, mbona unajikata na nini?
Mahusiano yani.
Okay,
Na unaona kabisa mimi huyu ananivusha huyu. Labda pengine mtu ambaye uko naye okay, so ndo zile tunapambana pamoja, tunataka tufike sehemu. Ni mtihani, nimekuuliza ni mtihani ambao watu wengi sana unawashinda. Uaminifu. Commitment yako ipoje ili kesho na kesho kutwa hata ikitokea tuseme bwana tulizungumza siku moja pale.
Okay, mi naamini kwanza mtu anayekupenda kwa mapenzi ya kweli. Wengine wanaweza wakaja kwa sababu wanakuona, unajua wengi sana wanatumia changamoto za watoto wa kike kwamba wewe unahitaji kufika sehemu fulani. So nitumie changamoto zako kama mimi kukupata wewe. Lakini mtu anakuwa tofauti na yule ambaye amekuona kutokea chini mpaka umefikia hatua fulani, alafu mtu anakuja na labda zile kwamba Zara bwana, hapa mimi nataka tukae bwana Zara. Yaani kwamba nina mchongo, unaona eh? Ya na mchongo, kwa hiyo Zara unaonaje tuishi? So inakuwa mimi siwezi, yani nategemea mtu atakavyokuja vipi yani. Yeah.
Ulishawahi kucheat labda kwa maslahi ya kwako wewe pamoja na mpenzi wako, lakini mpenzi wako asijue kwamba tunatengeneza future pamoja, kwamba bana kitu gani, si siku moja tu acha tutengeneze hizi njia kwa sababu nampenda mtu wangu, na naambiwa wanawake baadhi wako hivyo, wanaweza wakafanya kitu tofauti. Mimi na experience hiyo. Mnacheka vijana.
Tunacheka sana. I feel you.
Ilisha na make sense. Ilishawahi kukuta kwa mazingira kama hayo na ulihandle vipi hili swala?
Yani mimi kiukweli sijawahi kufanya hivyo. Sijawahi kufanya hivyo kwa sababu gani? Unajua wengi sana wanakuwaga kama nilivyosema hapa awali kwamba yani wengi wanatumia udhaifu wa mwanamke. Unajua vile akiona hata kama haupo na upo na mwanaume mwenye hela atakuja maksudi, yani aziekeke nje nje ili uzione utamani.
Na unakutana nazo hizo?
Yeah, of course mimi sidanganyi, nakutana nazo. Yeah, sana sana.
Nakutana jamaa na kusalimia na funguo ya bima BMW.
Yeah.
Au unaingia kwenye gari, kuna kile kibox cha kwenye gari pale kiko wazi kile, alafu ni
Noma.
Yeah.
dola zimepangwa hivi.
Yeah.
Noma kweli. Ibene anza kufahamu ukaribu wako na kuna mwamba mmoja namuonaga sana TikTok, naonaga mwamba na uwezo mkubwa sana anaitwa G2. Naonaga anapiga ngoma kali sana yule jamaa. Nimeona katika ngoma yako pia umefanya challenge, lakini pia umemtagi pale. Nataka kujua nafasi ya G2 katika kazi yako ni ipi?
Okay, kwanza niseme kwanza J2 mimi nampa nafasi ya hongera sana. Kwanza nampa nafasi kubwa sana kwenye upande wangu sababu huwaga anasupport vitu vingi sana.
Yeah.
Ya, na hata hii Halo naye kashiriki pia mistari yake, ya.
Kuandika? Oh.
Kaishiriki pia na tunafanya vitu vingi sana vya kusapotiana.
Sasa hapo katika uandishi ili usimkatishe tamaa, izungumze vizuri. Bwana kashiriki pia, mistari yake miwili mitatu. Mzungumze vizuri hapo, kesho akuandikie tena.
Yeah, amepiga mistari, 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 yaani mistari tuseme mingi sana.
Yeah.
Kashiriki mingi sana mule. Kama ile pale mwisho kuna ile okay dance kidogo kompabana unanichanganya wewe ukiwa mbali.
Yeah. Chi. Wewe.
Yeah, pale.
Oh.
Kwa hiyo unakuta vingi sana Kavishiriki mule kwanza. Kwa hiyo ni ngoma imekuwa imependwa sana, na kutokana mimi mwenyewe napenda vitu vya tofauti. So unapokuwa hata studio napenda tu nakuwa tu watu crew na vibe watu wengi, kwa sababu kila mtu anatoa kitu chake na ndio mnapata muziki mzuri.
Sawa.
Yeah.
Kuna producer ambaye umefanya naye kazi nyingi sana mfululizo anaitwa Magic Liza. Huyu jamani vipi? Mbona kazi zimefuatana sana wewe na Magic Liza? Na namna gani hapo?
Yeah, na tuna kazi nyingi sana na Magic Liza. Magic Liza kwanza ni tumefanya naye kazi ya Halo ya, na yeye mwenyewe ali appreciate kwamba anapenda anachokifanya. Naona, ya, na pia kuna vingi sana zaidi hapo mbele tumevifanya mimi na yeye pale, kwa sababu ameshanipokea kama family kina Liza. Kwa hiyo unafanya nao kazi, msishangae hata Liza kesho kutwa, kwa sababu tushafanya makazi mengi sana pale, na pale ndio studio ambayo naitumia sasa.
Okay.
No.
Yeah.
Sawa. Tuko na Zara Queen.
Lazima upewe maua yako pia. Unajua kupendeza, yani mkali, mzuri. So kuna vitu vingi vinachagiza wewe kufika malengo yako.
Asante.
Umenielewa sijui?
Kumbuka pia ukuaji wa Bongo FM pia unakuwa na Zara, ni moja kati ya festival wa kwanza kwanza wale wa Bongo FM wale.
Na tulipanda nao unajua kwenye jukwaa pale Mbagala,
Yeah.
Yeah.
eh? Na let's hoping for the best. Very soon tutapanda tena kwenye jukwaa lingine.
Yeah, thank you.
Shish.
So yes, sisi tunaondoka na wewe.
Thank you so much.
Yeah, kwenye mapambano yako najua we ni mtoto wa kike unafanya music. Ni nani ambaye anakupa backup kubwa? Na wish leo tumpe mashavu kama ambavyo umewapa mashavu watu ambao wanasaidia sometimes kuchora ngoma, kudirect na kufanya kila kitu ambacho kinakufanikisha wewe kufanya vizuri kwenye kazi yako.
Okay, kwanza nina timu yangu ambayo inafanya nayo kazi. Tunaanza kwa Och Platnumz hapa. Fanya naye.
Yeye anaenda kama nani wewe?
Yeah, manager.
Meneja.
Yeah.
Bwana Ochu, kwema?
Baba vipi?
Vizuri, meneja unafanya kazi nzuri bwana.
Inshallah. Asante sana.
Pia tuko na Magnus pale tunafanya naye kazi, naye ni manager. Kwa hiyo hao ndio watu ambao wamenisupport kutoka mwanzo, yani zile napagawa Zara Queen mpaka nafika hapa.
Oh yeah.
Yeah, tuko na nipo pia na Yusko pale, naye ni modo.
Oh.
Yeah, naye ana support na mchango wake pia kwenye kazi zangu.
Ah.
Kwa hiyo mimi yeah.
Bwana hongera sana by the way, umekuja na modo hapo, sio utaratibu wa watu wengi ku appreciate.
Na huyo kashiriki kwenye Halo video. Yeah, watu wakiingia wanamuona kabisa.
Ah. Oh yeah.
Yeah.
Obviously wakati natazama video nilikuwa na muangalia yule jamaa na yule nijue kati ya hawa ni nani, kwa sababu kuna namna kama wana look alike. Sema mmoja na rangi kidogo.
Yes. Yeah. Kwa hiyo hawa wote wamekuwa yani ni support sana kwangu kutoka nilivyoanza kwenye ngoma zangu mpaka nilipofika. Kwa hiyo nafurahi sana pia kwa nao kwa sababu vitu vingi sana wanashare, japokuwa hatuna uwezo kivile, lakini tunaviweka sawa.
Sawa.
Wewe na Modo ni mshikaji, sorry.
Zara. Oh, sorry.
Na mtu alikuwa kwenye video yako ni washikaji?
Nani Yusko?
Yes.
Yes.
Sana.
Sana yani washikaji.
Na nataka nijue ugumu wa kufanya kazi na video king mshikaji wako na video king ambao sio mshikaji wako.
Okay. Mimi nilikuwa modo. Kwa mimi na yule tumekutana kwenye kazi zetu. Nilikuwaga modo kwa nyuma before kwa, yani nilikuwa msanii lakini najichanganya. Maana nilikuwa naigiza pia, yeah. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwa sababu tulikuwa tushazoeana, na hii ilikuwa ni kazi ambayo hata mimi mwenyewe nilikuwa nishazoea. Mpaka nilipokuwa yani nikaa kuwa na experience kwenye muziki wangu, nishazoea hivi vitu. Yeah, kwa hiyo hakuwa na ugumu.
Sawa.
Okay.
Zara 2024 ni moja kati dhani pia ulikufungulia milango mingi sana kwa sababu wengi sana wakakufahamu pale, hata kama ulikuwa na push huko nyuma. Ulikuwa ni mwaka aina gani kwa upande wako, lakini pia 2025 hapa imeshaingia, plani ziko vipi?
Kiukweli plani ziko nyingi sana, ziko nyingi sana, na ukiona hata nimefanya kazi na mastudio mengi sana hapo nyuma, kina Mlam nimefanya nao kazi ya wengi sana, na mpaka sasa hivi niko pale kwa Liza. Ina maana kuna hii 2025 kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja, yani vitu vingi sana ambavyo nimevipanga, na hii 2025 sidhani ambaye atakuwa mjui Zara ni nani.
Yeah.
Yeah, hii mweke record kabisa yani. Yeah, kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi sana vinakuja na nimeviandaa, lakini pia nitake tu kushukuru mwaka 2024 umenifanya umekuwa changamoto vile vile, nimejuana na wengi ambao walikuwa hawanijui. Kwa hiyo hivyo yani.
Huu mwaka mimi sitaki masiara kabisa na wasanii. Mwaka jana mlituletea sana masiara gani? Kila msanii anayekuja kwenye hiki kipaza. By the way, mwaka huu nina album, huu mwaka utaisha, nina EP nitaachia, huu mwaka hujaisha.
Shikeni Codax jamani, shikeni Codax.
Nitampiga picha huyu dada. Wewe una EP? Sasa kiutani kabisa.
Yes.
Nitawapiga. Na una EP huu mwaka unatoa?
Oh, noma sana.
Yeah, kuna pia album zinatoka.
Yeah, album. Kaeni tayari kwa album. Nishaziandaa kabisa.
Ochu, unakuwaje mwanangu? Kwenye microphone hapo.
Vipi?
Wewe unajua meneja, unatajwa kama meneja, si ndio bana? Lakini pia unafanya issue zako za upo kwenye entertainment industry.
Professional dancer.
Professional dancer. Naona kama sasa hivi kidogo umestaki 2024 hapa mwishoni. Plani zipoje kuja 2025? Tunakuja na nini?
Of course, unajua tunafanya sanaa lakini nje ya sanaa kuna maisha yetu ya binafsi. Kwa hiyo nilikuwa naweka mambo yangu sawa ya kifamilia kwanza, lakini niwaambie tu kwamba Ochu, yeah.
Ya kifamilia? Sijaelewa, yani ya kifamilia.
Yani mambo yangu ya kifamilia kwanza. Unajua kuna maisha ya sanaa, alafu kuna
Sasa unaposema ya kifamilia alafu unatupa mkono kwa Zara, ndo hapo uliponichanganya yani. Uliposema ya kifamilia kwanza.
Okay, basi naomba nieleke sawa.
Okay.
Ni kwamba yeah, kwa hiyo Ochu bado yupo kwenye industry.
Sawa, tumekuelewa. Endelea.
Alafu Ochu sio kwamba Ochu ambao watu wamfahamu, sio kwamba anaanza. Wenyewe wanaelewa kwamba Ochu ni mtu aina gani. Si umenielewa? Yeah, Star Boys ipo pale pale na hii 2025 nafikiri ndo kuanzia mwezi wa 12 pale nilishaanza kufanya harakati zangu, lakini bado kuna vitu na viseti vikae sawa kwa sababu sitaki nifanye mradi nimefanya.
Okay.
Nafikiri haja unanielewa vizuri na gani.
I know.
Kwa hiyo tusubirie vitu vizuri, vitu vizuri. Yeah, alafu mimi so
Oh yeah.
Utaharibu. Ah, no, tuendelee.
okay, that's what tusubirie vitu vizuri. Kwa hiyo so yani mimi ni mtu ambaye sipendi nifanye mradi nimefanya, ila napenda nifanye kwa faida yangu na faida ya wengine. Kwa hiyo hata kwa upande wa Zara napenda nimuone amefika sehemu ambayo tafurahi zaidi. Haijalishi tunapambana kwa kiasi gani, iko mimi na ndugu zangu hapa, lakini kikubwa nachotaka nione amefika pale napopa target.
Sawa. Haja najua unataka kuuliza lakini lako kuna kitu tutaharibu. Mimi nataka nijue, subiri.
Mimi sipo huko.
Mimi nataka nijue kitu kimoja. Ikitokea ninyi wawili mkigombana kwenye mahusiano, inaharibu, ina affect kazi yenu kwa ukubwa gani? Ama ilishawahi ku affect kazi yenu kwa ukubwa gani?
Kwanza mimi ni mtu wa Tanga, tuko mnijue mapenzi alipozaliwa. Lakini pia hilo neno halu lina maana, ndio maana nikakwambia haja ndugu yangu.
Watu wa Ukonga kaka wanatuchukuliaje sijui.
Sijashangaa haja uliposema unataka utafute mwanamke wa pwani. Jaribu kutafuta ndugu yangu. Alafu ndio utajua kwamba hata sisi tunapokuwa tunagombana tunatumia sekunde chache sana kuliweka sawa jambo. Kwa sababu tunajua namna ya.
Ala.
Nadhani unaelewa haja.
Noe, malizia story yako. Mimi bado sijaelewa. Wewe malizia
Yeah, no, yeah.
Yani
Au Codax umeelewa?
No, no, aseme naye sijaelewa.
Zara na Ochu wako kwenye mahusiano, wakigombana huwa inachukua muda gani wao kusuluhisha, ama imewahi kuaffect kwa namna gani
Yeah.
Kama ndo hivyo ni nice couple.
kazi zao?
Ni sawa. Nzuri sana.
Nice couple.
Bwana, wote mbona kama umekimbia kipaza?
Mimi?
Wewe.
Hapana, mimi sijakimbia kipaza.
Yeah.
Alafu unajua kwanza ipo hivyo kwa sababu sio dhambi unajua. Ipo hivyo.
Mimi nafikiri kwa sababu tunatambulika mtu na meneja yake. Kwa hiyo kama itakuwepo sijui, lakini huko mbele labda tutakuja kuweka bado.
Nilijua ungeuliza hivyo ungekimbiwa.
Kwa umetumia
Ngetoka.
Yes.
za swali langu lilikuwa hivi, Noe ameniwekea maneno.
Ameshasema kwamba wao wanatumia sekunde chache sana kusolve
Sawa sawa.
So.
Sawa sawa.
hizo shida.
Sawa sawa. Kwenye career hiyo ya dakika tu nipigie live hapo.
Oh, live.
Twenzetu, yeah.
Okay. Nasema we, hisia kwako nazimaliza, sweetie ukinitazama. Hiyo michezo ya kuigiza giza, mwenzio unanichanganya. Vile tumeshibana mwili na roho, nani wa kutenganisha? Kwako sina usemi, najikuta kolo, penzi lanizubaisha. Na mahasidi wasiyapate ya ndani. Oh baby, tulinde penzi ya mpenzi yao. Ikibidi ongeza mambo ya pwani mpenzi yo.
Yeah. Lakini nadhani nabidi uongee pia na Watanzania waendelee kusupport. Nataka nijue pia mipango yako kwa mwaka huu 2025 imekaaje? Unapambania pia kuingia kwenye tuzo, kwa sababu mimi ninachojua kuwa kwenye tuzo pia ni pamoja na kupeleka wewe kazi zako.
Yeah, kwanza niseme kwanza nashukuru sana mashabiki zangu kwa sababu nyimbo imeenda viral sana. Yaani nyimbo iko moto sana hadi unajua imekaa trending kwenye Audiomack namba 2 pale.
Oh.
Yaani naona Zuchu.
Wewe, wow.
Hongera sana, hongera sana.
Then naona Halu namba 2. Kwa hiyo sio kitu rahisi hiko.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nafurahi sana pia nashukuru sana wananisupport na naona kabisa kuna mwelekeo. Unajua kuna vile vya kukata tamaa vile vinaanza kuondoka ondoka, vile vishetani vya kukata tamaa.
Yeah.
Kwa hiyo nafurahi sana pia kuna vitu vingi nimesema nimeviandaa na kuna album pia EP nimeziandaa kuanzia mwaka huu mwanzoni.
Yeah. Yeah.
Na kwa sababu pale niko mikono salama, niko pale na maproducer wakubwa na wasanii pia wakubwa na nipo ushauri na pia wananisupport. Na pia nina timu yangu kama hivi bado naendelea kushikamana na mimi na mashabiki bado wanashikamana na mimi. Kwa hiyo nasema tu kwamba kuna vitu vingi sana vinakuja na tukae tu tayari muda wowote kumsikia Zara.
Guys, yeah.
Mimi nampa green light. Sisi ni wanaume, tumekamilika vizuri.
Yeah. Kabisa.
Umeelewa? Linapokuja swala la video king.
Yeah.
Unaona sasa kama mangoma yenyewe hayo mahalu tena rafiki yangu, najua kutakuwa na mashoti labda ya swimming pool na nini. Mtoto anatoka na kibwebwe tu kwenye maji. Hivi uvumilivu pale unakuwa kuaga vipi pale? Mna handle vipi hizo situation ndugu zetu? Kwa sababu sisi huku nje tunaona kama hatuwezi hivi.
Inategemea unaenda pale kwa sababu gani. Kama ukienda kwa sababu ya kutamani au kama ukienda kwa sababu ya gepu ya kutumia njia kumpata mtu fulani, unaweza kukamilisha njia yako kutegemea na mtu mwenyewe alivyo.
Jamani muonesheni Yusko huku jamani, anajibu majibu yake huko.
Lakini kwa mimi Zara ni mshikaji wangu kitambo, sio Zara tu, hata Ochu ni mshikaji wangu, pia ni ndugu yangu, tumetoka sehemu moja, umeona. Kwa hiyo mimi mwenyewe kusema ukweli sijataka nishiriki kwenye ile video kutokana na ukaribu pia na maneno ya watu.
Hapo hapo.
Wanaweza akaona mshikaji labda anza kupeleka maneno hivi na hivi, lakini ikabidi kwa sababu ni kusupport, tunapenda Zara afike mbali, tunamuona sehemu. Zara ni msanii mzuri sana. Kusema ukweli mimi katika ile nyimbo, mimi kwanza siamini mapenzi kabisa, lakini kwenye ile
Kaka
Tusaidie akae mara moja. Ili tumsikie vitu.
tumpate.
Yeah.
Maana haya maneno yanaumba. Ogopa internet kaka na Mungu tu. Ipo siku tuta preview hiyo.
Hapo. Tumia hiyo,
Tuanzie hapo, hauamini kwenye mapenzi kabisa hapo.
mimi siamini mapenzi kabisa, wala sijawahi. Yani mimi unavyoniona sijawahi kupenda wala sijui mapenzi ni nini.
Okay.
Na nilitamani sana kumuuliza Zara kwenye ile nyimbo yake kwamba kwa sababu kaimba sana kwa hisia, nikajiuliza hivi wewe unajisikiaje? Yaani mapenzi ni nini? Unazungumzia kitu gani? Lakini kwa sababu ilikuwa ni kazi, pia sijataka kumkata kwenye hisia yake ambayo ameenda nayo kwenye wimbo wake.
Yeah.
Lakini nimesema nikipata nafasi ya kukaa naye chini ajaribu kunielezea, maana mimi kupenda ile, kwa sababu naonaga tu watu wanalia, wanazimia.
Ndio.
Ndio.
Mimi mwanamke yote akiambia nakupenda nampenda pia, lakini nasikia raha pale ninapokuwepo naye, lakini nikitoka pale sijui mapenzi ni nini, wala sijawahi kuumia, wala sijui
Ndio.
Hiyo ni real kabisa unazungumza.
kabisa bro, wala mimi na natamani sana siku moja nije kuumizwa na mimi nijue nini wanaumiaje, lakini haijawahi kutokea. Yaani mimi nachukulia
Unadhani kwa nini hiyo scenario imekukuta? Ulishawahi kuteswa labda maybe huko nyuma ama ni nini?
hapana, mimi sijawahi tu kuyaelewa mapenzi.
Oh.
Ndio kuna muda nikamwambia wanangu hapa kila mtu ana dunia yake. Sasa umemwona mwanetu sijui yuko dunia yangu.
Ne.
Yaani mwanetu baridi lakini oh mzee.
Hiki ndo chuma ambacho hakijawahi kupenda na hawajawahi kuumia.
Akija kuumizwa. Hii video yako ngapi kushiriki mzee wangu kama model?
Ni video ya 3 nadhani.
Video ya tatu, wewe ni official model kwenye mitikasi, si ndio?
Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho nilimsikia Kalisa juzi anasema ni kwamba hii fani ya model ni kama haithaminiwi hata BASATA pia bad ni kwamba hawajui kama kuna watu wanaitwa mamodo. Yeye alikuwa ni Miss Africa lakini anakuambia wala nimeenda pale hamna modo nini. Anakuambia modo nini. Inakupa picha gani uko na industry ambayo unaitumikia lakini kama haiko official hivi mzee wangu?
Nadhani modo ni kama tu unavyozungumzia mziki wa singeli. Kwa sababu modo ni watu fulani ambao modo ni kama mdoli. Umeona, ukiambiwa simama hapo inabidi usimame.
Yeah.
Umeona, vaa hivi. Modo wa kiume hata ukivalishwa sketi inabidi uvae kwa sababu wewe ni modo. Pale unavyoenda unalipwa, watu wanakufanya wanapotaka wao.
Oh.
Okay. Sawa sawa.
Wanakushurutisha.
Sio ya sema wanakuagiza
Sawa sawa.
Ndo
Wanakufanya
wanavyotaka wao.
imemsaisha bado.
wanavyotaka kwa sababu modo unavyosema wanakuagiza.
Sawa.
Wanakushurutisha.
Unavyosema wanakuagiza, maana yake wanafanyeje? Unavyosema wanakuagiza, kwenye kuagizwa ujue unaweza ukaagizwa ukaenda ukafika njiani ukabadilisha njia.
Bwana wewe inabidi tumtafutie siku yake.
Ah, sana. Wewe inabidi.